O damu ya Yesu, o damu ya Yesu, damu ya Yesu usafisha kabisa. Osema damu. Tunyoshe mikono juu wapendwa. Damu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante Yesu. Asante kwa damu yako. Nasema damu ya Yesu. Asante Yesu. Asante kwa neno lako. Asante kwa zako. Asante Yesu. Tuseme asante kwa Mungu wa mama mwanzilishi kwa huruma zake na neema zake, neno lake tayari kinywani kwa mtumishi wake. Asante kwa kumtawala, asante kwa kumleta, asante kwa kuwa anaenda kumtumia kwa kiwango chengine. Asante Baba na kutukuza kwa hizo nguvu. Asante kwa hiyo amani, asante kwa hiyo furaha Baba, asante kwa upendo wako mkuu. Asante Baba kwa kuniajalia kuiona siku ya leo. Asante kwa huruma zako, asante kwa damu yako Baba, asante kwa kuwa ina nguvu. Shukuru Yesu. Asante Yesu. Asante Baba. Asante. Mungu wa mama mwanzilishi atubariki sote wapendwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
My beloved brethren,
leo ni siku ya Jumatano.
this Wednesday,
Mungu wa mama mwanzilishi ametuleta tena.
God of the Founder Mother has brought us again.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Maana unapokuja kanisani, Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake huwa ametayarisha neno tayari.
Because whenever you come to church, God of the Founder Mother in his servant normally has prepared a word already.
Sasa kuna neno jioni ya leo.
So there's a topic this particular evening.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lipe nafasi moyoni mwako.
Give it a chance in your heart.
Lipe nafasi moyoni mwako.
Give it a chance in your heart.
Maana yeye atanena yale Mungu anamuwezesha kunena, na ni kwa ajili ya roho zetu, ni kwa ajili ya uzima wetu, ni kwa ajili ya baraka zetu, ni kwa ajili ya amani yetu.
Because he'll speak. God is enabling him to speak. And it's meant for the soul, for the sake of us, meant for our wellness, and meant for our blessings, and meant for our peace.
Kwa hivyo tega masikio yako, usikilize, usikilize.
So be attentive and listen. And listen.
Utatoka hapa bure,
You won't leave this place in vain.
utatoka na kitu kipya.
You leave this place with something precious.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Utatoka hapa bure, utatoka na kitu kipya.
You don't leave this place in vain. You live with something precious.
Kwa hivyo mko tayari?
So, are you ready?
Mko tayari kupokea hilo neno?
Are you ready to receive the word?
Haya, bila kupoteza wakati, naomba tuinamishe vichwa vyetu.
So, without wasting time, we bow down our heads.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, ndani ya mtumishi wako Ismael Mwadzombo_Rimba. Ninakushukuru Mwokozi mwema kwa upendo wako mkuu, maana ulisema Bwana, kila neno haliji bure, halirudi bure. Baba, tujalie kupokea neno hilo, tuwezeshe Bwana Tupe masikio ya kusikiliza na utupe utulivu katika mioyo yetu Bwana. Baba, asante, naifungua ibada hii mikononi mwako, nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko tayari kumtumia mhubiri ambaye umempa neno jioni ya leo. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen. Asante Bwana Yesu. Kwa hivyo tulia mahali ulipo.
So be settled wherever you are.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Karibu Pastor William, uje unene nasi.
Welcome, Pastor William. Come and talk to us.
Ni jioni yako leo, tuambie kila neno Mungu atakalokupa.
This your evening. Tell us every word God will give you.
Karibu sana.
Welcome so much.
Karibu sana.
Welcome.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunashukuru Mungu kwa nafasi ambayo tumeipata leo.
I thank God for the chance He has given us today.
Ni kitu ambacho mimi sikukifikiria, lakini kama Mungu ametaka tuombeane, tufanye vile Mungu anataka.
It's something that I never thought about. But if God has wanted, we pray for each other and execute what God wills.
Mtumishi wa Mungu, asante kwa nafasi ulinipa na wazee wa kanisa, mama yetu Mama Sidi.
Thank you so much, the servant of God, for the chance you've given me, and the church elders too, our mother here, Mama Sidi.
Ikiwa vimempendeza Mungu basi na viwe hivyo.
If it pleases God, so it's better.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ninamshukuru Mungu wa mwanzilishi kwa sababu
I thank God of the founder because
nikiingia hapa niliingia na yangu,
when I got here, I came with my own issues.
na yale yangu iliyokuja nayo hapa haikuwa ni mambo ya kuweza kusaidia mtu.
And when I came here, I had so complicated issues.
Na kanisa hii nasema Mungu asifiwe sana kwa kanisa hii.
And this very church, I say, may God be so much praised in this church.
Mimi niliishi mtu ambaye sina faida yoyote hata kwetu nyumbani. Niliishi mtu ambaye sina faida yoyote hata kwetu nyumbani.
I lived as somebody who never had money even back at home.
Yaani napendwa na watu, lakini mimi mwenyewe sijielewielewi.
You know, the love with people, but personally, I never understood myself.
Yangu ni yangu, yangu ni yangu.
I was totally confused.
Na nakumbuka nikiokoka hii kanisa hii, sikuja nataka kuokoka.
And I remember when I was saved in this church, I never came seeking salvation. No.
Nilikuja nataka niombewe na wahubiri, maana nilisikia sifa wahubiri wa Miracle.
I came, I wanted to be prayed for by the preacher because I heard about miracle preachers.
Akikuombea unaweza vuka Tanzania, hutaulizwa hata kibali.
Once he prays for you, you can cross to Tanzania. You won't be asked any.
Sasa ule muujiza ndio nilikuwa nataka.
So I was seeking for that miracle.
Na wakati huo nataka nikimbie mke wangu nyumbani, maana ni mgonjwa, haponi, na nikimwambia ende kwao hataki.
And that time I wanted to flee away from my wife at home because she was unwell. She could not recover. And I tell her that way she could not accept what I told her.
Mara ya kwanza nakumbuka nilimkimbia kaenda Tana River huko,
At first time I told her, I flew away and went to Tana River.
nilikaa huko na niliondoka siku nikienda, niliondoka saa 6 za usiku,
I stayed there. I left at midnight, that is 12.
nikitoka naenda narudi, na nikawa ndivyo ni kabisa.
Go and come back, then I went express.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nilipoenda huko nilikaa huko nikidhani nikirudi atakuwa amechoka ameenda kwao.
When I went there, I stayed there, thinking when I come back, she'll be tired and I've packed.
Nilienda kaa huko kwa ndugu zetu wa Waria huko.
I went and stayed in our extended family.
Mimi sijui mambo ya Mungu ni yapi.
I never knew what godly ways.
Nikaenda nikakaa huko mpaka wakati nikirudi sina wokovu.
I went and stayed there. When I came back,
Wokovu ulikuwa nimeacha, nina dini yangu ya Seventh Day huko.
I had my own denominations in the village.
Sasa ni mtu sieleweki, situli nyumbani.
So I was confused. I could not settle at home.
Lakini baadaye nikakaa huko, lakini lengo langu nataka nikirudi nyumbani nimpate yule mwanamke ameenda.
But later on, I stayed there. But I wanted to come back home. I found my wife having packed and gone.
Maana nilijaribu kumwambia aende, akasema siendi.
Because when I tell her to go, she said, I won't go.
Na alikuwa na ugonjwa ambao umenishinda kabisa.
And she had a sickness.
Huo ugonjwa wake ndio umeleta miracle hiyo.
Her sickness brought me to miracle here.
Sasa shida ni kwamba nilipotoka kule nikija, kaja nikamkuta bado ni mgonjwa hivi hivi.
So the problem is, when I came back home, I came and found her still unwell.
Kauliza ndugu zangu ambao anaanguka kabisa, maana alikuwa na kifafa, kile kifafa chake akianguka kila mwezi siku 8, tarehe 8 anaanguka mpaka tarehe 10.
I asked my brothers, she had epilepsy. The epilepsy she had, when she dropped down every month, 8 days, 8th she dropped down to 10th.
Hizo ni siku ngapi?
How many days are those?
Aanguke 18 mpaka 20.
She'll fall down 18th to 20th.
Aanguke 29 28 mpaka 30.
and fall down 29th, 28th to 30th.
Nikaona sitaweza, huyu ni aende.
I felt I could not manage her, let her go.
Naye akaamua haendi.
And she decided I'm not leaving her.
Ndipo akanibidi nimtoroke niende huko kwa waria wetu huko.
I decided to leave her. I go and live in other areas.
Nilienda kuwasikia hali yao, mafuta yao si kama yetu.
I went and felt their oil.
Yale mafuta yao wanayojipaka yale si kama yetu.
The perfumes they do are not like the ones we do.
Nilikaa huko saa zote mate mengi mengi, lakini nikaona baada ya muda wa miezi ya kuhesabu, nikajipata sina harufu tena na wao, naona wako sawa,
I stayed there salivating every time. But after some time, after a number of months, I found myself equal like them.
hawanuki tena zile yale mafuta yao.
I was very much equal with them.
Kumbe mimi nami nanuka hivyo hivyo.
Yet personally too, I'm stinking all the same.
Basi nikakaa, lakini mwisho nikatoka huko nikaja nyumbani nikidhani mwanamke ameenda.
So I stayed, but later on I came back, thinking my wife has packed away.
Nikifika huko
When I got there, she was there.
alikuwa bado msichana, hajazaa hata mtoto mmoja.
She was still a girl, not having a child.
Nilipokuja nikakaa hapo nyumbani, kauliza uliza, kazi ni ile ile.
When I came back, I stayed at home. I inquired the same characters.
Nilikuwa na katabu kangu nimeandika
I had my book having written.
tarehe 8 ni lazima nichelewe nyumbani, maana ataanguka mpaka siku 3 ndio amuke.
8th, I must be late to come back home because she'll fall down and recover after 3 days.
Nikawa hiyo rekodi yangu ninayo,
I had my record,
lakini nashukuru nilipokuja mara ya pili kurudi pale nyumbani kusikiza ile hali vile iko, nikapata bado ni hali ni ile ile.
but I thank God. When I came back home for the second time, you see the condition as it was. The condition was still the same.
Lakini ndugu zangu wanamsifu shemegi ni mzuri.
But my brothers are saying she's good.
Nataka waniambie tu angalau kuna vichorochoro anafanya.
I wanted them to tell me how she's moving.
Wanasema huyu ni mzuri hata kuchota maji, si ndio tunaenda naye.
They say she's a very good woman, you go and fetch water.
Kama ni hapa nyumbani ametuchukua sote wasichana tunalala naye kule nyumbani.
At home here, she has given us a place to stay here.
Basi nikatulia.
So I settled.
Baada ya muda akazaa mtoto wa kwanza wa kiume.
After some time, she begat a firstborn.
Nikawaza akiwa alikuwa hana mtoto hakuenda, na hivi amezaa mtoto wa pili, wa kwanza ataenda huyu, kisha wa kiume.
I thought, she never had a child and she never went. Right now she have a child. Will she truly go? So a boy child.
Nikatulia tu.
I settled.
Muda si mrefu na ugonjwa ni ule ule, akapata mimba tena akazaa mtoto wa kiume tena.
After a short period of time, the sickness is the same. She got again the second born.
Mule akilini nikafanya hesabu, huyu hata kwenda huyu kwa watoto wake hao, hasa mimi nitaenda mimi sasa.
I made some plans. This woman won't leave this home with her children here. Now I'll go myself.
Ndio nikawaza kwenda Tanzania.
I thought of going to Tanzania.
Nikakaa Tanzania, hata huko kizidi nikavae kofia la Kiislamu nikae huko, huyo akae hapa.
I go stay in Tanzania. Moreover, I go and change to Muslim.
Maana ni mashaka na yamekuwa yangu.
Because it's problems and part and parcel of me.
Nilikuwa na shida
I had a problem.
ile siku ya kuenda Miracle, sikuenda nikitaka kuokoka.
The day I meant to go to Miracle, I never went seeking salvation.
Naenda nikaombewe ili nikitoka nisizuie na polisi wala maaskari mpakani, niende nikimbie mji wangu.
I was to pray for that I leave the police not to stop me or even at the border. I go and flee my home.
Lakini Mungu ni nani?
But God is.
Mungu anaweza na Mungu ni nani?
God is able and very special.
Ajabu ni kwamba
The wonder is,
nilienda kanisa Miracle,
I went to Miracle Church.
nikaenda nikapata mzee Job.
I went and got our elder Job.
Wakati na ule yeye ndiye ametuma kwetu.
That time, he was sent in our village.
Kanisa iko karibu na nyumbani, kanisa iko karibu na nyumbani, lakini sisi hatuna haja na kanisa.
The church was neighboring our home. The church was neighboring our home. But we never needed a church at all.
Sisi watu wa Seventh Day
We were SDA members.
tunashika sheria.
We keep the laws.
Chai wakati ule
Now that time,
inapikwa jioni ya Jumamosi. Hiyo Jumaa ikipikwa inapikwa ugali na mboga, kila kitu.
the tea is cooked in the... Every food is cooked.
Tutakula mpaka kesho, tutakunywa chai hiyo.
On Friday, you eat till tomorrow.
Uji wa watoto umetengenezwa jana Ijumaa, maandalio ya Sabato hiyo.
Then the same tea. The porridge was prepared on Friday. That is a Sabbath preparation.
Sasa Jumamosi utakula sima ya kulala, maana Bwana alisema ni siku ya Sabato, msifanye kazi.
Now Saturday, you'll only eat remaining food because the Lord said, it's a Sabbath day. Don't work.
Lakini magonjwa akawa nayo.
But I could see, when I got to Miracle, I remember it was 5th January 1981.
Nilipoingia Miracle, nakumbuka ilikuwa tarehe 5 Januari ya 81. Nikifika pale kampata mzee Jobu.
I go there. I got our pastor Job.
Ni Mgiriama lakini sijamuona tangu nizaliwe.
I had not seen him totally.
Hapo ndipo amenichanganya hapo.
The devil had confused me.
Basi akaanza injili.
So he started ministering.
Mimi nataka wakisema funga, simameni wekeni mkono pamoja.
I want you to stand and put your hands together.
Safari yangu niweke maombini, niende Tanzania.
Now it was my trip for me. I go to Tanzania.
Alipoanza sikwenda Tanzania hata leo.
When it started, I didn't go to Tanzania even today.
Yaani akaanza kuhubiri habari za dhambi.
He started ministering about sin.
Mtu mwenye dhambi hukimbia bila kukosa, Kuwa na mtu amfukuzaye.
A sinner will flee without seeing anybody chasing him away.
Utaenda sijui wapi, uende wapi, uende wapi, lakini Mungu anakuita, si magonjwa ya kufa ulio nayo.
You'll go wherever you go and go other areas and go to other. But God is calling you. You don't have the diseases to take you to death.
Ilinibidi nikakae na mzee Jobu.
I had to stay with Pastor Job.
Ibada wakati ule naenda mpaka saa 9 miaka hiyo.
That time we used to stay for the service to 3.
Hivyo kafisha saa 6 wanatoka.
But to 3, that time we used to stay to 3.
Lakini wakati ule saa 9 ndio mtoke, ndio mkae mashauri.
That's when you'll sit for counseling.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kuomba unisikize na maneno mengi lakini nitayakatakata kidogo.
I ask you to listen unto me. I have a lot to tell.
Sasa basi
So,
nikaenda kaka na mzee Jobu.
I went and stayed Pastor Job.
Si mipango yangu ya kuokoka
I was not seeking for salvation.
wala sikutaka kuokoka.
Neither did I want to be saved.
Kashuhudiwa, kamwambia sikiza mhubiri, mimi kama ni magonjwa muombee mke wangu, lakini mimi si mgonjwa.
I was testified to. I told him, listen, preacher, if it means sicknesses, I'll be prayed for out, but I'm not going.
Akasema wewe ndiwe ulikuja, ndiwe mshirika wangu, lakini mkeo hapa yuko wapi?
He said, you're the one who came to be my follower. And where's your wife?
Tupatane na nikuombee, na ishara utaiona.
We agreed together, then I pray for her. And you'll see a sign.
Anaanguka mara ngapi? Anaanguka mara ngapi?
How many times is she falling?
Kamwambia mara 3.
I told her 3 times.
Akasema 3 ni zako, ya kifafa ni moja kila mwezi, lakini ukiona kuna 3, hizo 2 ni zako, tengeza maneno.
He said, the 3 are yours. The epilepsy for you. 3 times. The 2 are yours. Amend your issues.
Yaani nilienda mahala kuingia kulikuwa rahisi, lakini kutoka ilikuwa ngumu.
I went to a place, It was not easy.
Lazima uniambie.
You must tell me.
Kazungumza naye tukapatana.
I talked to her, then we agreed.
Akaniambia mkeo hayuko, lakini nitakuombea kuokoka kwanza,
He told me, your wife is not there. I'll pray for your salvation first, then
halafu tuombee shida mkeo.
we pray for your wife too.
Ambia sawa.
I told him it's okay.
Tukasimama.
We stood up.
Oh, Bwana Yesu naja kwangu, akamwambia nimesahau.
Lord Jesus, I come unto you. I said, you forgot it.
Fungua macho.
Open your eyes. What is it?
Ndugu, kuna shida.
Brother, is there a problem here?
Naambia nimekumbuka kitu.
I tell him there's something.
Ni kitu gani?
What is it?
Kamwambia mimi nakuomba uniambie kanisa yenu hii, mtu akiombewa anaweza kuacha uzinifu kabisa?
I told him, I asked him. You tell me this church, when one is prayed for, can you forsake adultery totally?
Maana kama wokovu wenu hauachi uzinifu, huo wokovu kwa kanisani kisha na uzinzi ninao tayari.
Because if I can't, I already have the adultery with me.
Niacheni. Niacheni.
Just leave me.
Lakini kama wokovu wenu watu akiombewa anaacha kuzini, haya niombe.
But if you pray for me, I'll forsake adultery. Then pray for me. Go ahead.
Wewe kama ulificha, mimi sikuficha.
If you hid, I never hid.
Akaniambia ndugu, na kuombea kuokoka na hutazini tena, maana miracle haina wazinifu ndani.
He told me, brother, I'm praying for your salvation. And will no longer commit adultery because you don't do that in miracle.
Na hata ukizini kufukuza. Ukizini tu kufukuza.
If you commit adultery, he'll chase you away.
Kaambia kama inawezekana ni kwamba basi niombe.
I told him, if it's possible, so pray for me then.
Nakwambia niliombewa sala toba, akimaliza akaniambia enda nyumbani, huyo mkeo ataanguka mara moja huu mwezi.
I tell you, I was prayed for. After repentance, he told me, go home. Your wife will fall down once this month.
Maana hapo ilikuwa tarehe 5, bado siku 3 aanguke.
Because it was 5th. Then after 3 days, she'll fall again.
Maana ndio tarehe ya 8 hiyo.
That was the eighth, she never fell.
Tarehe 8 hakuanguka, ile siku nimeombewa ile.
The day was prayed for.
Tarehe 8 hakuanguka, 18 hakuanguka, 28 alianguka dakika 30, akaamuka, akaoga, akapika chakula tukala.
8th, she was 18th, she never fell down. 29th, she fell down for 30 minutes. She woke up, cooked the food, then we ate.
Je, huyo kama si Mungu ni nani?
If it's not God, who is that?
Huyo si Mungu huyo?
Isn't that God?
Basi nikasema sitamwambia mke wangu kwamba nimeokoka, maana anajua matendo yangu yote.
So I said, I'll never tell my wife. Because in the time, I'll never tell her I'm saved.
Sitamwambia nimeokoka Mungu. Na akaa hivyo hivyo.
Let us stay with the state.
Maana naweza kusema nimwambie nimeokoka, kumbe yale niliyosema niombewe yamerudi.
Because I can tell I'm saved, yet what I said to be prayed for, tomorrow she'll give account.
Kesho aanze kunishambulia. Tu, wacha kimya.
I'll never tell her, I'll be quiet.
Mwezi wa kwanza sikumwambia ninaenda kanisa.
First month, I never told her.
Mwezi wa pili sikumwambia nimeokoka.
Second month, I never told her I get to church.
Huu mwezi wa tatu, Jumapili ya tatu,
The third month, third Sunday,
akaniambia tuenda sote kanisani.
she told me, you're going together to church.
Nimeuliza uliza wale marafiki zako, unaenda kanisa na imani moja, wewe nitaenda huko.
I've asked my friends, you must be going to church.
Unaenda wapi?
Where do you go?
Nikamwambia kanisa utaiweza.
I told her in church.
Hiyo kanisa maneno ya huko ni magumu.
That church is very complicated.
Wewe kaa nyumbani.
You stay at home.
Wachana na hiyo huko.
Leave that church.
Akasema nitaenda, lakini shinda nitarudi.
She said, I'll go.
Tukaondoka.
We went.
Asubuhi nikabeba katoto kakubwa, yeye akabeba kale kadogo.
In the morning, I carried the firstborn. She carried the second one.
Tukaingia Miracle.
Then we go to Miracle.
Ilikuwa tarehe 5 hiyo Januari ya 81.
It was 5th, I remember, January, 1981.
Kuingia pale nilienda kakuta mzee Hari.
Getting there, I met Pastor Harry.
Awahu tofauti, ananena mengine naye.
Very different. He was speaking totally different things.
Mke wangu akasikiza, yanamgusagusa, akadhani nimeenda kumwelezea mhubiri.
I listened to him. He was touching me. He thought I've gone to tell the preacher.
Akitoka mwanamke amefura.
When she came out, she was ballooned in her mouth.
Ni nini?
What is it?
Wewe ulikuwa unakufuata kanisani uje umwambie mhubiri maneno yangu.
Did you go to the church to share to the preacher my issues?
Nikamwambia ndipo sasa nikakuambia kanisa si kidogo.
I told her,
Hao basi ni wepesi wa kunena maneno ya watu hao.
now we don't share other people's issues there.
Hata mimi yangu yamenenwa hivyo hivyo.
Right now, I never share.
Wewe nawe kama unasikubali, si mimi nilimwambia Mungu wao ananena maneno ya watu.
If you accept them, I'm not the one who told him, but the God who told them.
Akasema acha niende nimuone.
She said, let me go and see him.
Akaenda akakaa na mzee Hare.
She went and sat down with Pastor Harry.
Aliombewa hiyo siku moja mwezi wa 3 80,
She was prayed for that day. That is March.
aliombewa hiyo siku, hakuanguka kifafa hata leo.
She was saved that day.
Na wajukuu 20 leo hii.
She never fell down again. Today I have 20 grandchildren.
Nina wajukuu 20.
I have 20 grandchildren right now.
Bwana sana.
Amen.
Hasa kama uko hapa lakini unashaka Mungu yuko wapi?
So, if you're here doubting, God is right here.
Yuko hapa hapa huyo Mungu.
God is right here.
Yuko hapa hapa.
He's right here.
Mungu yuko hapa.
God is here.
Na hii kanisa, ndugu zangu, tuache kuivunjia heshima hii kanisa.
In this church, don't break the honor of this church.
Kwa sababu
Because,
nisome Torati
read for us Deuteronomy
12:5.
12:5.
Mimi sijui Biblia lakini nitang'ang'ana vile najua.
I don't know the Bible, but I'll try my best.
Maana unajua kisha mgonjwa, mimi sijui ni mzima. Hiyo ndio shida sasa. Bwana sana.
Amen.
Ama mmekasirika, mbona hata amina hakuna? Bwana sana.
Amen.
Na kuna kitu kingine kimenishangaza tena ambacho nyinyi nyote wahubiri washirika wetu
And there's something else that preachers and followers
huku wacha huku, lakini huko ukiwa na sababu ukipata jawabu niambie.
down there, if you have a feedback, you tell me.
Mimi sina mjomba.
For me, I don't have an uncle.
Nimezaliwa, mama alipozaliwa alizaliwa peke yake.
I was born. When I was born, my mother was born alone.
Akaja akanizaa mimi na wenzangu.
She came and begat me with my sibling.
Nikaishi sina mjomba.
I lived without an uncle.
Kitu cha kushangaza, nikaja nikaoa mke.
Surprisingly, I came and married a woman.
Yule aliyemwoa naye hana ndugu yake wa kiume.
For her too, she never had an uncle.
Mtoto wangu hana mjomba. Mtoto wangu hana mjomba.
My child too doesn't have an uncle.
Mimi sina mjomba.
I don't have an uncle.
Mwanangu huyo mamake naye hana ndugu yake, hana mjomba.
And my children too don't have their uncles.
Baadaye
Later on,
huyo mwanangu naye alikuja kufunga harusi hapo, akawa mke.
my child too was solemnized right here. He married a woman.
Huyo mwanangu naye hana, huyo mjukuu wangu naye hana mjomba.
The grandchild too doesn't have an uncle.
Haya, tafakari, nisomee bwana.
Now, read for me.
Lakini mahali atakapopachagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote, apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo.
Asante.
But unto the place which the Lord your God shall choose out of all your tribes to put his name there, even unto his habitation shall ye seek, and thither thou shalt come.
Mungu anasema
God says,
hapo mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu,
where the Lord thy God will choose,
na amezungumza na mtumishi wake huyo, mahala atakapochagua Bwana Mungu wenu na kupaweka jina lake,
and he has talked to his servant, where the Lord your God will choose and keep his name,
elekezeni nyuso zenu hapo,
direct your faces to that place.
ni sadaka zaka toeni hapo, heshima zenu zote hapo, fanyeni yote hapo mkimtukuza Mungu hapo hapo.
Be the tithe and alms you give, all your honor unto that place. Do all in that place glorifying God.
Hapa mahala hatukujua kwamba kuna Mungu.
We never knew there's God here.
Mungu mwenyewe alimchagua mtumishi wake missionary Mzee Elisha huko kwao huko, na akaja akamweka hapa Mariakani hapa,
God himself chose his servant, missionary the Elisha, very far from the village, and brought him to Mariakani.
na alizunguka hapa mpaka jina lake Mungu akaja akaliweka hapa.
And he moved around here till God came and set his name here.
Watu wote wanatoka kila nchi wanakuja hapa.
All people from all the countries, they come here.
Hapa ndipo kufanywa mchezo.
Are you joking with this place?
Hapa amechagua mwenyewe huyo Mungu na akaweka jina lake hapa.
God himself has chosen this place, and he has set his name here.
Kila anayetaka kuingia uzimani naje asikize Mungu anapatikana hapa.
Anyone who wants to get to gladness, let him come and listen to God in this place.
Nikiwa mmoja wao. Niliposikia habari za kwamba Yesu anaokoa,
When I listen about Jesus, he saves.
nilikuja nikashangaa.
I was surprised.
Jukwaa ilikuwa upande pande hii.
This side,
Hapa kulikuwa kuna mlango.
we had a door this side.
Sijui. Yaani kanisa lina taratibu tofauti.
The church with very good protocol.
Yaani hata kwanza kuimba wewe mwenyewe unashangaa.
When they start singing, you'll be surprised.
Hawa watu wanaingia kutoka mbinguni.
These people here, do they come from heaven?
Yaani taratibu.
The protocols,
Mimi kanisa linipendeza.
This church really pleased me.
Mbali na kule kupona, nilikuja kupata changamoto, nilipenda kanisa kabisa.
Besides the healing, I came and loved this church so much.
Mahala alichagua Bwana, angalieni kuna Tanzania wanapona hapa hapa, Uganda wanapona hapa hapa, Kenya yote hapa hapa,
Where the Lord chose, look very well, there's Tanzania are healed right here. Uganda are healed right here. The entire Kenya right here.
huko Kongo ni hapa.
Congo too, right here.
Unataka uniambie hapa ndipo kwa mkana lako lete hapa?
Do you want to tell me this is a place to joke around with?
Hapa ndipo kwa mkana lako lete hapa?
It is a place to joke around with.
Huwa unataka kuishi kweli?
Normally,
Mahala alipochagua Bwana watu hapa heshimu, mimi nikaamke na langu.
a place the Lord chose, people honor. I come with my own issue.
Ndugu zangu, na wasihi katika jina la Yesu,
Brethren, I ask in the name of Jesus.
yale tunayoyafanya tuyafanye tukijua
What we are doing, let's do knowing
yanahukumu baadaye, yanahukumu baadaye.
they have judgment later.
Huu sio mji waniamke niite fulani njoo, unamwona fulani nya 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 nya.
This is not a home for one to wake up and call someone. You see, so is so and so and gossip.
Huu si mji wa hivyo.
This is not a home for that character.
Hapa panatajwa kwa jina la Bwana Mungu wa.
For this place, we mention the name of the Lord God of.
Hasa utaona kanisa watu wana ulegevu ulegevu tu kwa kuangalia mtu aliye hana haja na kanisa.
Now you will see a church people are weak, looking at one who doesn't have anything totally.
Kwani alizaliwa ulikwako?
Was he born in your place?
Hata leo legee kwa sababu ya yeye.
Today you are reluctant. Is it because of him?
Yeye ni nani maishani mwako?
Who is he in your life?
Mahala alipochagua Bwana na kuweka jina lake,
Where the Lord chose and set his name.
sote tukusanyike hapo na akili zako, fikira zako, mawazo yako hapo hapo sote.
We all gather there. And you understanding, all your thoughts, direct them, all of us.
Mimi nashangaa siku hizi ndugu zangu, mimi ukaa alafu nikanyamaza.
I'm surprised nowadays, brethren. I normally sit and be,
Mimi utaniona na mtu hapa tunapiga story sina.
you'll never see me around here gossiping or doing stories.
Maana mle mwetu nyumbani tumezaliwa wengi, miracle lilia ni mimi peke yangu tu.
Because at our home we are born many. I'm the only miracle member in our village, brethren.
Nitafanya mizana nani mimi? Na kisha sina mjomba, hata nikija hapa basi naona nina wajomba na babu zangu na baba zangu hapa.
Again, I don't have an uncle. When I come here, I have my uncles and my fathers.
Nifanye mizana nini?
What else?
Sina mizana mtu.
I'm not joking around with anybody.
Kwa hivyo ndugu zangu, mahala alipochagua Bwana Yesu na kuweka jina lake ndani mwa mtumishi wake ni mahala pa kuheshimiwa hapo.
So, brethren, when the Lord Jesus chose and set his name in his servant, this is a place to be honored.
Na ukiwa utasimama umezoea unafanya lako na kuambia amini usiamini, mamako babako hatakusaidia.
If you stand and do contrary, I tell you whether you like or not,
Mamako na babako hawatakusaidia Mungu akianza kusinywa na wewe.
your father and your mother won't help you when God starts fighting you.
Mahala alichagua Bwana akaweka jina lake, hapo ni mahala hata kama unalia ukiambiwa nyamaza, unyamaze.
When the Lord chose and set his name, this is a place, even if you have your own, be quiet.
Maana Mungu yuko hapo hapo, anapenda watu wake waokoe.
Because God is right here. He loves people.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa utaona mara nyingi shetani ni mwongo sana.
So you'll see sometimes the devil is a liar.
Tulikuwa tunapona kwa imani,
We used to,
kila mtu anapona kwa imani miaka yote hii, lakini shetani jinsi alivyo na wivu, akaja akatupa kule kuungama, tunaungama, maana wakati ule tunaungama na kuacha.
everybody, all the years. But how the devil is envious, he came and gave us how we confess. We confess and forsake.
Akaja akageuza watu kuungama na hawaachi, kuungama na ungama haachi, na Mungu anaangalia kule kuacha, si kule kunena.
He came and changed people to confess and not forsaking. Confessing, but not forsaking. And God is looking at forsaking, not only speaking.
Leo hii watu wa nchi za nje wanaja miracle hapa, waombewe Mungu afanye kazi hapa, na sisi tukitoka ni sisi tu.
Today, people from outside countries are coming here and be prayed for God will work. And what about us? We are just the same.
Mimi nimeokoka tangu kuzaliwa kwa Bwana Yesu.
One is saved from the time.
Sasa vitatusaidia kitu gani?
Now, how will it help us?
Akatupa kuungama na kutokuacha.
He gave us to confess and not forsaking.
Wakati ule tulikuwa tunaungama na kuacha, leo hii ametupa kuungama na hatuachi.
That time we used to confess and forsaking. Today we are confessing but not forsaking.
Mtu atashinda hapa mashauri mpaka jioni.
What does it mean?
Kesho ukitoka hapa ukatafute mganga akupime uambiwe una pressure.
Tomorrow, people come with the same cases.
Sasa Yesu yuko wapi?
Now, what does it mean? Where's Jesus?
Yesu yuko wapi?
Where is Jesus?
Atakapochagua Bwana na kuweka jina lake
Where the Lord chose and set his name,
mahala hapo na papewe heshima.
let that place be honored.
Wageni watoke huko waje hapa, wana magonjwa wapone magonjwa mazito mazito.
Visitors to come, come here with various diseases and recover.
Sisi nyama ni kutukanana tu.
For us,
Unajua fulani enda wachana na yeye.
we are just insulting and insulting.
Tangu ingiwe na hii roho ya wachana na yeye, ulipiga hatua gani?
From that time, what have you got back?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi usidhani tanena kama mwenzangu, nanena mimi.
I'm speaking as me.
Ukinisikiliza nisikize vile nasema.
If you listen to me, it's okay.
Kama vitakufaa sawa, havikukufaa kama kaa vile unataka.
If it's good for you, if it's not good for you, you stay as you wish.
Lakini hapa pamechaguliwa na Mungu akaweka jina lake.
But this place has been chosen by God and set his name.
Na kitu ambacho ndugu zangu tukiangalia sana katika miracle yetu hii, wokovu uko hapa hapa, uponyaji umejazana hapa hapa.
And what we need to consider in miracle here, salvation is here, healing is full here.
Lakini wakwaya wetu hawa, kuna nyimbo ambao wameiacha kitambo, lakini mimi naikumbuka.
But
Inasema hivi, ile korasi yake ile, akili zetu tuache na kujua kwetu, hapo ndipo mtaona uwezo wa Mungu.
it says so. We forsake our understanding and our knowledge. That's when we see the power of God.
Sasa leo tumekaa kanisani,
So today we are in church.
tumeweka akili zetu,
We've set our understanding.
tumeweka kujua kwetu, ndipo unaona tukaongozwa, hutafaulu.
We've set our knowledge. That's why you see, however you are led, you will never succeed.
Lakini ili ufanikiwe, uache akili zako, uache kujua kwako.
But for you to be blessed, forsake your understanding, forsake your knowledge.
Hapo ndipo Mungu anasema utauona uwezo wa Mungu.
That's when God says you'll see his power.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ili uone uwezo wa Mungu, akili zako weka kando.
For you to see the forsake your understanding.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Akili zetu weke kando na kujua kwetu.
Our understanding, we set them aside. And our knowledge too.
Lakini kama hutakubali kuyaacha, unacha kwa mhubiri uongozi kuombee.
But if you won't accept to, you want the preacher to lead you and pray.
Akimaliza kuomba,
After he prays,
wewe tena huyo unaenda kwingine ukafanya yako.
again you're the same. You go to other areas and do your own.
Ndugu zangu, kwani uponyaji tumeachana nao kwa njia gani?
How do we part with healing?
Leo hii miracle ni kama tunapitia ukaombewe kisha ukafanya yako.
Today you are prayed for, then tomorrow you do your own stuff.
Je, ni Mungu ametuacha ama si ndio tumeacha Mungu?
Are we the one forsaking God or God has forsaken us?
Na usichukue na ukali ndivyo nilivyo, eh?
And that is how I am.
Maana wengine huyo William ni mkali, wewe huyo mtu ni mkali.
At times, William is so harsh. That man is so stern.
Na wengine nasikia wanasema huyo William Katana hataki mchezo.
And some say, William Katana doesn't want jokes.
Mimi huwauliza, mnasema sitaki mchezo?
If you ask them,
Kwani kama ningetaka mchezo mngenichezea mchezo gani?
you say, I don't want jokes.
Hawasemi.
How do you want to play around with me?
Tuache mambo ya mawazo mabaya kanisani. Mungu hapendi watu wakae kana kwamba hawako.
God doesn't want people to stay as if they are present or absent.
Tukae kanisani tukijua tuko na tujue tunamtafuta Mungu ambaye anaonekana.
Let him come to church and know we're here. And we should know that we are seeking for a visible God.
Mtumishi wa Mungu ananena nasi usiku na mchana, halali, hata kama ni saa 6 usiku.
The servant of God is talking to us day and night. He doesn't sleep. Even if it means midnight.
Hapa nifanyeje?
What should I do here?
Ah, ndugu, omba hivi na hivi na utulie, Mungu atakusikia.
Okay, God will hear you. Pray this way.
Wewe ukiamua utulie utaki,
When you're told to settle, you don't settle.
ni sawa, lakini akili zetu tuache na kujua kwetu, ndio uwezo wa Mungu utafanya kazi.
It's okay. But we forsake our understanding and our knowledge too. That's when the power of God will work.
Lakini bure bila hivyo tunaumaliza bila mboga sasa hivi kama mjui.
But if so,
Na si kwamba Yesu hayuko, yuko.
and it doesn't mean Jesus is not there. He is very present.
Wewe umezoea kanisa utabaki na shida.
If you're used to a church, you'll stay with your problems.
Ukizoea kanisa utabaki na shida.
If you're used to a church, you'll stay with your problems.
Yeye Mungu ndiye ametaka tuokolewe.
He wants us to be saved.
Samueli wa kwanza mlango wa 2
1 Samuel chapter 2,
kifungu cha 30 nisomee.
30.
Na waomba ndugu zangu wapendwa, tunapokusanyika hapa, kama ni mtumishi wa Mungu anaposimama, kilio chake ni watu wote washirika wake wapate uzima.
Brethren, whenever you gather here, whenever the servant of God stands, he is crying for everybody.
Lakini mbona ahadi ya Mungu isitimie kwetu?
But why should the covenant of God to come first?
Kwani kuna shida gani?
Which problem do you have?
Je, tumeweka akili zetu hapa mahala?
Have we set our understanding here?
Je, Mungu aliyeweka hapa jina lake amefanya makosa?
God who set his name here, has he made a mistake?
Na kama ameweka jina lake hapa, wewe unakaa na jina la nani?
If he has set his name here, you stay with whose name?
Hata ukiitiwa yeye aliyeweka jina lake hafanyi kazi.
Whenever you call upon him who set his name, he doesn't work.
2:30 baba nisomee.
2:30 First Samuel, read for us.
Kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa Israeli asema, ni kweli nalisema kuwa nyumba yako na nyumba ya baba yako itakwenda mbele zangu milele, lakini sasa Bwana asema, jambo hili na liwe mbali nami, kwa maana wao wananiheshimu nitawaheshimu, na wao wanaonidharau watahesabiwa kuwa ni si kitu.
Wherefore the Lord God of Israel saith, I said indeed that thy house and the house of thy father should walk before me forever. But now the Lord saith, Be it far from me, for them that honor me I will honor, and they that despise me shall be lightly esteemed.
Yaani Mungu alipenda watu hata wapo wametenda mabaya, lakini akamtuma mwanawe wa pekee.
God loved people. Even if you've done evil, but he still sent his only begotten son.
Ndipo anasema aliwaambia, ikiwa mmeamua kufuata neno langu, mkitulia kwa agizo langu, mimi ahadi yangu nitaokoa tu,
I tell you, if you decided to follow my word, if you settle in my ordinance, I'll save, I'll still save.
nitaokoa.
I'll still save.
Nilisema wewe na nyumba ya baba yako mtakuja mbele zangu,
I said your house will stay forever.
na nisema ni kweli kabisa.
I said very well.
Lakini jambo hilo kuanzia leo, kwa sababu ya tabia zenu hizi, neno hilo nalisema kweli, lakini hakika neliwe mbali nami.
But from today, because of your conduct here, the matter I said unto you, surely let it be far from me.
Atakaye niheshimu nitampa heshima, na anayenidharau nitamfanya kuwa si kitu.
Whoever will honor me shall be honored. And whoever will despise me shall be nothing.
Hili jambo kwa nini lisikutishe?
Shouldn't this matter scare you truly?
Unajua, ukisoma Mithali naye anasema pumzi ya mwanadamu ni taa la Bwana.
You know, when you read Proverbs 8,
Mithali anasema pumzi ya mwanadamu ni taa la Bwana.
Proverbs, the breath of a man is the light of the Lord.
Unapotoa pumzi nje,
Whenever you breathe out,
anaona uliwazalo.
he is seeing what you're thinking.
Ukirudisha ndani, hata kama kuna mahala hakuchunguza vizuri, ukivuta pumzi huko ndani, anazidi kumulika yale ulio nayo hutaki yajulikane.
When you breathe in, when you inhale, he is seeing everything in you.
Sasa unaponificha mimi mhubiri wako na yale ulio nayo unaficha, haujafanya kitu.
So whenever you hide me as a preacher, and what you have you're hiding, you've done nothing.
Mimi siwezi kukuhukumu wala siwezi kukuadhibu na lolote, lakini aliyesema anaweza kuokoa.
I'm not God, neither can I judge you. But him who said he can save, if you don't honor God, it will be a problem unto you.
Usipomheshimu Mungu itakuwa ni shida kwako na majirani zako. Nilisema kwamba nyinyi mwaminio, wewe na nyumba yako na ya baba yako zitakuja mbele zangu, na nilisema ni kweli, lakini ya matendo, lakini jambo hilo
I said that those you with your house in your father's house shall come before me. And he said, very true. But this matter here, let it be far from me.
naliwe mbali nami.
Let it be far from me.
Sasa hivi atakaye niheshimu nitamheshimu, na atakaye nidharau nitamfanya kuwa si kitu.
Right now, whoever will honor me, I'll honor him. And whoever will despise me, I'll make him totally nothing.
Nitamaliza na neno chuki, mnasikia?
I'll end with the word hatred.
Yaani mtu anakaa kanisani hata ashindwe na kuongozeka, huyu anachukia kitu gani?
You know, one stays in church, it can't even be led. What is happening here?
Ana amani na kitu gani?
What is happening here?
Na mwanzo la Mungu likiwa likinenwa linafanya kazi kwako, unapona, unakaa na amani.
And when the word of God is spoken, it's working to you, then heals you.
Lakini leo hii umechukizwa na kitu gani?
But today, what has offended you, that when the word is spoken, it no longer works.
Hata la Mungu likinenwa kwako halifanyi kazi. Una nini?
What do you have with you?
Shida ni kitu gani?
What is the problem here?
Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye?
Basi.
And Jehoshaphat said, Is there not here a prophet of the Lord besides, that we might inquire of him?
Yaani huyu mfalme katikati yake, katika nchi yake kulikuwa kumewekwa nabii yuko.
You know, the king here, in his country there was a prophet.
Maana ni mfalme wa Israeli na kuna nabii Israeli.
Because he was the king of Israel, and there was a prophet in Israel.
Lakini akawa ni wakati wa kupigana, waende wapigane warudi.
But it was a time of fights. They go fight and come back.
Lakini siku moja akaita manabii wake wale wa uongo wale, akauliza, je, nipande milimani kupigana ama nisiende?
But one day, he called his prophets and asked, now, should I go to the mountains and fight or not go?
Watu 400 wakamwambia panda, kwea mfalme na utashinda.
400 people said, you go, and you'll overcome the war.
Lakini mdogo wake wakamuuliza, Bwana, hawa wote wamesema, lakini hakuna mtu katikati yetu ambaye tuweza kumuuliza kuhusu safari yetu.
But he never asked the prophets. All these people say, is there no one in our midst that you can ask about our journey here?
Ndio mfalme wa Israeli anasema,
That's what the king of Israel says.
mimi najua kuna mtu hapa katika mji wetu anaitwa Mikaya mwana wa Imla.
I know there's somebody here in our city here called Micaiah, Imlah's child.
Yeye tungeuliza kwake yeye safari yetu hii.
If we inquire from him about our journey,
Lakini mimi namchukia, maana ni bashiri mema ila mabaya.
but I hate him. He prophesies evil, not good.
Hata hapo mbele akaonywa na huyu
However he talks,
Yehoshafati akamwambia, mfalme usiseme hivyo.
Jehoshaphat said, King, don't say so.
Lako yule aliyetumwa la kumuokoa yuko, lakini uko tayari akafe kwa sababu anamchukia huyu aliyetumwa.
One who was sent with the word to save him is there, but is ready to die because he hates the prophet here.
La kuokoa liko, lakini yule wa kufanya atumiwe na wewe uokolewe,
What the word to save is there, but one who is making you to be used, you have something against him.
una neno na yeye. Anahubiri wala anaweza kukuonya, lakini kwako inakuwa vigumu kwa sababu una hili la huyo mfalme wa Israeli.
He's preaching. He can warn, but to you it's difficult because you are pretending before him. The king of Israel here.
Najua yuko, mtu ambaye tungemwendea, lakini mimi namchukia, maana hanibashiri mema ila mabaya.
I know he's there, One we can go to. But I hate him. Because he doesn't prophesy good but evil unto me.
Haya, mtu wa Mungu atakubashiria mabaya yapi?
Now, how will the man of God prophesy evil unto you?
Alipoitwa Mikaya akija, aliweka ujumbe mzuri.
When Micaiah was called, he sent a very good message.
Vile anaingia tu,
How is coming in?
mfalme wa Israeli akamwambia, haya, karibu na unene kama manabii wenzako hapa.
The king of Israel told him, welcome. And speak like other people have spoken here.
Sasa ametumwa na Mungu au ametumwa nani hao?
He was sent by God. Who sent these other people here?
Unene kama manabii wenzako.
Speak like these other people do speak here.
Umesikia?
Do you hear me?
Aliposimama akasema, ndugu zangu
He said, brethren,
nisikizeni.
listen unto me.
Nilipokuwa ninakuja huko njiani huko,
From the other side,
niliona wana wa Israeli wametawanyika huko mlimani kama kondoo wasio na mchungaji.
I saw the Israelites scattered the mountains like the sheep without a shepherd.
Sasa nawaambia leo safari isiweko.
Now, I'm telling you today, we should not travel.
Why?
You know,
Ha. Niliwaambiaje?
what did I tell you?
Amen. Niwaambiaje? Maneno mengi.
What did I tell you? What did I tell you?
Sikuwaambia ya kwamba mtu huyu hanibashiri mema?
Didn't I tell you that this man prophesies evil?
Amebashiriwa mema yasiende akafa bila wakati wake, lakini shetani amemgeuza yale ya kutii yamekuwa kwake ni ubaya.
He has prophesied too good not to go and die, but the devil has changed him. Instead of obeying, it's evil unto him.
Akadharau akamaliza.
He despised.
Akasema mtumishi wa Mungu na nini, mfalme nakuomba usiende.
He said, King, I ask you not to go.
Akamwambia kwa nini?
He told him why?
Nitaenda.
I'll go.
Wewe peke yako ndio unaweza kunionya nisiende.
Are you the only one who can stop me from going?
Hawa manabii wote hao.
All these prophets here.
Akamwambia mfalme nakuomba usiende.
What do you tell me? I tell you, King, don't go.
Akamwambia basi nitaenda.
He said, for me, I'm going.
Kwanza unaniambia nisiende ni nani?
You tell me not to go as who?
Maana ni mfalme na maaskari.
Because he was the king with the soldiers, and one is speaking before him.
Na huyu ananena kama nani huyu? Mimi na askari yeye hana.
Just as he doesn't have a soldier.
Na akasimama akasema, kwa sababu anazidi kunena na mimi, ananiambia nisiende.
He stood and said, because he's speaking unto
We shika, uweka ndani, weka viboko, mpe chakula cha shida mpaka nitakaporudi.
you, take this and jail him. Go and whip him. And don't give him food until I come back.
Kwani alikuwa amemwambia baya gani?
What had he told him?
Ndio akasimama akasema, mfalme,
He stood and said, King,
nakuomba usiende.
I ask you not to go.
Usiende.
Don't go.
Unasema nini?
What do you say?
Usiende.
Don't go.
Ninaenda, nimekuweka kofi upewe chakula cha shida mpaka nitakaporudi.
I'm going. Slap and jail and not be given food until I come back.
Ndipo akasema, basi wewe enda, kama Mungu hakunituma utarudi, lakini kama Mungu amenituma nakuomba usiende.
That's what he said. So you go. If God has sent you, you will come back. But if God has sent me, I ask you not to go.
Alirudi. Mkisoma kilichomfanya asipone huyu mtu ni kitu gani?
Did he come back? What made this man not to escape his pride?
Yaani kuchukia mtu aliyewekwa kukuokoa wewe.
Hating one was said to save you.
Magonjwa ya kupona wewe yako hapa mahala ambapo unaweza kulepuliwa mashetani akaenda ukapona, lakini unapiga makofi, lakini una neno hata huyo kuongoza.
When the sickness are there, there's one who can pray for you and you recover. But you're clapping, but you something upon that leader too.
Na waomba ndugu zangu wapendwa, na washuhudia ushuhuda huu, maana kama singeweza kusikiliza hakika ningekuwa na shida, singekuwako kwani.
I ask you, brethren, I testify to this because couldn't I be able to listen? Surely I could not be here today.
Lakini Mungu ni wa huruma, akaniondolea kule kukosa adabu kwangu, kaja kwetu nimekataliwa, ambaye ni mjinga, ametoka hapa ameenda uketi Maria gani, anaacha familia yake.
But God is full of mercy. He took away all my moral ways. In our village, I was rejected. I was rejected. He's staying in Mariakani and leaving his family.
Huyu si ni mjinga huyu?
Is that not stupidity?
Kule kwetu tunaitwa wajinga kwa Waduruma ni vioni huyu.
In our village, I'm called so stupid.
Beta kama ni vioni na sili kwako una shida gani?
If I'm stupid but not sniffing snuff, what is it?
Nashukuru Mungu
I thank God
ni mzima,
I'm well.
usiende.
Don't go.
Na hapa maneno ya kutufanya tutembee katika uzima yako.
And they want here to make us walk in wellness.
Kila akisimama mtumishi wa Mungu anasema, ndugu zangu, turudie Mungu kwa hili na hili na hili na halali haishindi, halali wala kushinda bila kuongea.
Whenever the servant of God stands and saying, brethren, let's return to God in this and this. He doesn't sleep or even without praying for.
Lakini akinena akimaliza, ukitoka hapa una ya na yangu, nikitoka hapa na yangu.
But after preaching, when you leave here, you have your own issues. When I leave here, I have my own issues.
Kwani atakayeteseka ni mimi nisionyeka ama ni yeye anionyaye?
Who is the one who will suffer? Are you the one not receiving or him who is warning?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Uponyaji wa Bwana Yesu hauko mbali.
The healing of Jesus is there.
Unatembea na mtu akubalie kuongozwa.
It's moving to one who accepts to be led.
Hii kanisa,
This church,
sijasema uongo nikisema hivyo.
I'm not lying when I say this church
Hii kanisa alipewa mtumishi wa Mungu hii kanisa na maongozi yake.
was given the servant of God and the leadership too.
Haya tunayoyafanya kote mijini kwetu ni maongozi ya kanisa.
What we are doing in our homes, is it the leadership of the church?
Hao tunayoyafanya, wewe mwenyewe jiulize kule kwako nyumbani ni ya kanisa.
Ask yourself, what you are doing in your home, is it the leadership of the church?
Sasa tutapiga kelele, Mungu ho, nimeombewa lakini sipati.
So we'll go make noise. God, been praying for nothing is happening. No.
Kimulacho mtu kinguoni mwake.
What is destroying you is just within you.
Bwana sana.
Amen.
Kwani hata Mungu ashindwe na kukuokoa?
God to fail at least to save you.
Ulimfanya nini?
What did you do unto him?
Hapa kwetu tutapata mtu anasema mimi nimekosea nini?
You see people saying, where am I wrong?
Mbona kwani nimekosea nini?
Where am I wrong here?
Wacha kuchagua mahala pazuri pazuri.
You just want good things only.
Wewe unasema nimekosea nini?
You say, where am I wrong?
Jiulize, sipati kweli, nimetenda zuri gani?
Say, what good have I done here?
Tengeneza yako.
Amend your own ways.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yesu ni yeye yule jana na leo hata milele.
Jesus is the same yesterday, today, and forevermore.
Alisema wewe na nyumba ya baba yako mbele zake mtaishi na amani milele, mtakaa na amani.
He said, you with your father's house, before him you live. And that is it. Forever and ever, stay in peace.
Lakini yale zile njia tunazofanya zinafanya ufalme wa Mungu uende kwa mataifa kuko nje.
But the ways we do here, make the kingship of God to go to the Gentiles.
Na kila atakayesema sana
And whoever will say much,
anatuhukumu.
he's judging us.
Anatuhukumu.
He's judging us.
Bado wewe. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini ukaekana kwamba ufanya ule ni sawa na si sawa?
Why should you stay as you? What you're doing is right, yet it's not right.
Mungu wa mwanzilishi yuko hapa ndugu zangu.
God of the founder is right here, brethren.
Lakini na sisi na tuko hapa na yeye.
For us too, we are here with him, with our own issues.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kila unapokaa unafanya mengine.
Whenever you sit down, what do you do?
Sasa kule kufanya mengine kwetu ndugu zangu kutatufanya ule uwepo wa Mungu tuondokee.
So doing contrary will make the presence of God to go away from us.
Utuondokee.
To go away from us.
Lakini kama Mungu atatuajalia tuangalie, maana mhubiri anapokuongoza mpaka kuombee, kisha ukitoka hapo ukarudi ile dhambi umemchukia, kisha umempiga kofi, kazi yake haina maana kwako.
But it's until for him to pray for you. Again, you go and repeat the sin. You hate him, but still clapping. It will never work good unto you.
Umemchukia kisha umempiga kofi, maana amekuongoza, amekuombea.
You hate him, again you're clapping.
Haya ndugu, wacha hili na hili na uenda kufanya hivyo hivyo.
Because he has led you and prayed for you. Now this and this. You go and do the same again.
Huyo Mungu ni changazi yako, ataacha lake kwa sababu mzuri sana wewe.
Is God your uncle? Will he favor you?
Na waomba ndugu zangu wapendwa, Mungu yuko na hafanyi kazi kinyume cha neno lake.
I ask you, brethren, God is here. And he doesn't work contrary to his word.
Na wapenda wale wanipendao, na wote wanitafuta kwa bidii wataniona.
I love those who love me, and those who seek me early shall find me.
Wewe jifikirie, huoni Mungu unaona mashaka.
Now feel up. You don't see God.
Uliteleza wapi usipo hukutimiza la Mungu ni wapi?
You have your problems. Where did you disagree with God?
Na wapenda wote wanipendao, na wote wanitafuta kwa bidii wataniona.
I love you. I love those who love me. And those who seek me early shall find me.
Kwani hata uwe hupati kile unachotaka, bidii zako zimeenda wapi?
You not finding what you're seeking. Where has your right gone?
Bidii zako zimeenda wapi?
Where has your right gone?
Huu mji una kiongozi.
This home has a leader.
Tuache mambo yetu ndugu zangu.
Let's forsake our issues, brethren.
Mungu wa mama mwanzilishi ni yeye yule jana na leo hata milele.
God of the founder is the same yesterday, today, and forevermore.
Hakuna kitu tutakosa hapa.
There's nothing to lie around here.
Hakuna kitu tutakosa.
There's nothing we'll miss here.
Maana huyo Mungu mjini wake amechagua hapa, akaweka siri zake zote hapa.
Because God is, He chose this place and set his secret here.
Sasa ukiamka ukiwa hutaki hizo siri za Mungu ziwe kwako, haya changanya changanya.
Now when you're contrary to him, now, brethren, it's better you walk out.
Wewe changanya tu. Si unajua kuchanganya?
It's better you walk out. It's better you walk out.
Wewe changanya tu.
It's better you walk out.
Wokovu na mavazi yako vituko vituko.
Salvation is the dressing code, and
Wataomba mpaka washangae, kwani hakuna kitu. Wataomba mpaka vishinde.
they'll pray to the end.
Lakini ili Mungu afanye kazi kwetu ndugu zangu wapendwa, na tuwe watiifu na watu tusiochukizwa na neno la Mungu.
But for God to work for us, let's be obedient and not being offended by the word of God.
Yaani mtumishi wa Mungu akisema hili hapana, sote na tuungane naye hilo hapana.
When the servant of God says no to this, let's all second him and say no.
Lakini akisema hapana, unaenda ukaa na mkeo nyumbani, yeye injili ya leo hata sikuielewa.
But when he says no, you go and do contrary in your home. You know, I never understood the word.
Kwani huyo mtumishi wa Mungu alikuwa amelenga wapi?
What was the servant of God targeting here?
Amelenga kuokoa, lakini wewe umekaa unakataa Mikaya.
He won't save you.
Wewe mfalme. Lakini ndugu zangu wapendwa, mahala pote tutakapokaa, tujaribu sana kuweka nia zetu pamoja.
But brethren, wherever you stay, let's put our minds in common.
Je, kwani Mungu yuko wapi?
Now, where is God?
Hata niwe hivi, Mungu wa mwanzilishi yuko wapi?
For it to be this way, where is God of the founder?
Hata kuna ndugu yetu yule aliyekuwa akitembea na yule mtumishi wa Mungu, hata akaachiwa lile vazi likaanguka mbele yake, hakuacha neno la mtumishi wake.
We have a brother who used to work with the servant. He never left the word of his servant.
Akija pale mtoni, Elisha mambo yamekuwa magumu, maji yamefunga.
When he came to the river, things are so difficult.
Ameshikilia kavazi ka mtumishi wake,
He is holding the garment of his servant
akasonga pale, maji yamefunga.
and staying there.
Bwana aliomba maombi marefu.
Did he even pray for long?
Bwana Mungu wa Eliya uko wapi?
God of where are you?
Vazi lake limeguswa maji, kafunguka akapita.
The garment, it opened, then he went through.
Sisi nasi Mungu ni yeye yule jana na leo.
For us to God is the same yesterday, today, and forever.
Hivi asima asima vyetu vinavyotusumbua hivi,
All that we do here,
tukitaka viende turudi pala Mungu.
if you want them to go, let's return to God.
Bwana sana, ukitaka magonjwa yaende, tuwache kujipendekeza na kujifanya kuwa tu wa ajabu.
Amen. If you want the sickness to go away, let's forsake pretending and behaving wonderful.
Mungu ndiye wa ajabu.
It's only God is wonderful.
Bwana sana, yeye Mungu awe wa ajabu, si tuwe nyuma nyuma,
Amen. God is wonderful. We are down here
maana anapenda wale wampendao, na wote wamtafutao kwa bidii wanaacha hili, wanaacha hili, wanaacha lile, wanaacha na lile, wanaacha na lile.
because he loves those who love him. And all who seek him early will forsake this, will forsake this, and forsake that, and forsake that, and forsake that.
Yaani wanabidi kujitakasa kupendeza Bwana Mungu wao.
They are diligent to sanctify themselves and abide with their God.
Mungu hana upendeleo.
God is no respect of persons.
Maana kama ana upendeleo, mimi singekaa hapa kwenu.
I could not be here if God is a respect of persons.
Mimi na vituko vingine nimeviona huko kwetu.
I held a lot of drama in our village.
We pengine mamako alikuwa ofisa wa serikali, mamako pengine alikuwa mkubwa kwa serikali,
Maybe he could be a senior person in the government.
na babako pengine alikuwa mkubwa wa pande fulani na kazi zake, walikuwa akiwa na kazi nzuri nzuri mahala popote.
And my father too. Maybe he was a senior person and be given good works around.
Lakini kitu cha kunishangaza mimi, baba alikuwa mganga
But what surprised me, my father was a physician and my mother too was a physician.
na mama ni mganga. Haya, hiyo si ni shida nayo hiyo.
Okay then. Is that not a problem too?
Lakini Mungu ni wa ajabu.
But God is wonderful.
Wewe mamako ni mtu mzuri, ni bishop huko, na watoto wake wanakula tumbako, na mtoto wa mganga alishikwa mkono na Bwana Yesu, leo anasema Yesu anaokoa.
Your mother is a good person. She's a bishop wherever she is. And your children are taking snuff. And
Mungu ana upendeleo.
is God a respect of persons?
Na mtumishi wa Mungu juzi alikuwa akisema habari za mamake hapa.
The servant of God was speaking the other day about his mother.
Mimi nami nilianza kufanya kazi kumsaidia mamangu.
I started helping my mother.
Alikuwa analala katanda ka makishu, kanunua kitanda, nilikiagiza kitanda kikaja pale, maana zuri lila kuiga.
She used to call me, bought a bed. I requested for a bed to come because good is there to be copied.
Nikanunua matresi juzi juzi ya la inchi 6, lile zito hata ukiketi haliendi.
I bought a mattress the other time. That is 6 inch. The thick one, the high density.
Kaenda akafungua kitanda na wajukuu wake akawekewa hiyo mattress.
I went and packed for my mother.
Alikuwa hataki kuokoka kabisa, lakini saa hii anasema mimi ni mamake pastor.
She never loved salvation. But right now, she says, I'm the preacher's mother.
Mama ni mama. Matendo mema yanasaidia wengine kupata uzima.
Good deeds will help many to get the wellness.
Ndugu zangu wapendwa, na wasihi katika jina la Yesu.
Brethren, I ask you in the name of Jesus, where did you part away with God?
Uliachana na Mungu wapi? Ulichukizwa na lipi?
What is offending you?
Ni kitu gani ulikiona ni kigumu?
What do you see complicated here?
Hata unaposimama unaona ni heri ukae vile ulivyo kuliko kufuata maongozi.
That whenever you stand, you feel it's better you stay like you are.
Ni kitu gani?
Why don't you? What's the problem here?
Ni nini mbaya?
What's wrong with you?
Hakuna mtu hapa ambaye tunaweza kumwita tukauliza kwake yeye safari yetu.
There's no need, is there no one here that you can call and inquire about our journey here?
Ye mfalme akasema yuko. Yaani si kwamba hajui, ni chuki tu, lakini anajua kuna mtu hapa, kuna Mikaya hapa, lakini anateseka.
One, Jehoshaphat said there's one here. It's only hatred, but the king knew there's somebody here. There's somebody here.
Mikaya yuko na kitu ni kwamba hawezi kuuliza habari za uzima wake kwa Mikaya, maana anamchukia.
But when suffering, there's Micah. And the matter is, he can't ask about his wellness from Micaiah because they hated him.
We kinachokufanya hata hapa unanung'unika, unanung'unika, unanung'unika kitu gani?
He was murmuring and murmuring. For what reason?
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni ndugu yako, usinichukie, tuwe na amani.
Let's have peace. I'm your brother. Don't hate me.
Wote anipao Baba watakuja kwangu,
All the Lord will give unto me will come unto me.
na wote wajao kwangu sitawatupa nje.
And all who come unto me, I'll never cast them away.
Mbona tukae kanisani, badala ya uzima ni magonjwa, badala ya uzima ni magonjwa.
Why should we stay in church? And today we have the sicknesses. Every day sicknesses.
Twaichezea dhambi, lakini dhambi haichezi.
We are joking around the sin, but sin is not, sin can't joke with you.
Dhambi haichezi na mtu. Na utasaidiwa na babako kununua shamba, utasaidiwa na babako kununua shamba, utasaidiwa na babako mahari wewe.
And your father will help you. To your father maybe. With your father you can keep the dowry.
Lakini wakati wa kuadhibiwa una dhambi yako, babako hataingia wala mamako.
But at time of judgment, no one of you will come and intervene.
Utabeba mwenyewe mzigo wako.
You will carry your own burden.
Ndugu zangu wapendwa, nawaomba, uzima ndio hapa.
Brethren, I ask you, wellness is here.
Hapa ndio kuna kila kitu.
This is where we have everything.
Ndugu zangu, nawasihi katika jina la Yesu.
Brethren, I ask in the name of Jesus, God of the Father to enable us.
Mungu wa mama mwanzilishi atuajalie. Unachukia kitu gani mirakuli hii?
What do you hate in miracle here?
Kiongozi anaposimama huwa ametumwa na Mungu kutusaidia.
The leader stands. Normally has been sent by God to help us.
Mbona usaidike?
Why should you die?
Mbona usisaidike?
Why shouldn't you be helped?
Kwa nini?
Why?
Je, Mungu ni mbaya?
What's wrong here?
Wewe na Mungu aliyeacha mwenzake nani?
Who is right before you and God?
Ndugu zangu, nawaomba, tumefika wakati wa kuchoshwa hata na kutumika.
Brethren, I ask you. We've got to a point where we are tired with serving.
Yaani unakaa kanisani kutumika kumekuchosha kabisa.
You stay in church but serving.
Hata nawe usiwe shabiki, tumika na chochote ulicho nacho na Mungu atakupigania.
Serve with anything little you have, and God will fight for you.
Kanisa, ndugu zangu, ni mahala pa kupana maarifa.
In church, brethren, there's a lot of prudence here.
Anaagiza mtumishi wa Mungu awekwe ndani,
He's commanding for the servant of God to be jailed, him to go and die in the war.
yeye aende akafe. Inasemekana ilienda mpaka huko mbele huko, akaambiwa haya,
It says he went to the farthest, and he was told,
kule wakabadilishana wao maarifa.
no,
Huyu si Musia huyu.
he's not good here.
Huyu anajifanya ni Musia, lakini huyu si Musia huyu.
This one is pretending to be Moses, but it's not Moses.
Amechukua vazi lake akampa mwingine, akavaa lingine.
He gave his garment to someone else and wore another one.
Akaambiwa amekaa kama Musia huyu, lakini si Musia.
He's behaving like Musa, but it's not Musa.
Na tujaribu huyu, huyu ndiye Musia huyu.
Let's try this one here. He must be Musa. That is it. They targeted him.
Kule amefungwa, sasa hajatoka mpaka leo huyo aliyefungwa.
Now he was jailed and one has died here.
Ripoti jioni ikija amekufa, amezikwa huko.
When the report came, he had died and buried.
Wapendwa, Yesu ni leo, si kesho peke yake.
Brethren, Jesus is today and not tomorrow.
Leo na kuendelea. Wanung'unika kitu gani miracle ndugu yangu? Wanung'unika kitu gani?
What do you have?
Unanung'unika nini?
What are you murmuring against here?
Unachukizwa na kipi?
What is offending you here?
Maana huyu mfalme hata enda akapatwa na shida kule, alikataa, maana ananung'unika yeye aliyetumwa kumwokoa.
Because the king won't get a problem. He murmured against one who was sent to save him.
Mbona tukae kanisa na mashaka jamani?
Why should we stay in church in faith?
Shida ni nini?
What's the problem here?
Una kitu unachukia? Mlilie Mungu akuondolele kale yule unayemchukia msamehe leo.
Has something offended you? One you hate, forget today.
Kila chochote kilicho kinyume na mapenzi ya Mungu moyoni mwako, Mungu atusaidie, wachana nacho.
Anything you spoken ill in your heart, God to help us, leave it.
Heta kwa hasara juu ya hasara.
Beating a law, that is it.
Naomba tusimame ndugu zangu.
I ask you to stand, brethren.
Mbona ukae kanisani mtu ulie na mambo yako?
Why should you stay in church
Hapa mtumishi wa Mungu anaposimama hapa, umati wote kama vile unavyokuja.
in this area when the servant of God stands here? The whole congregation as it comes.
Yeye akishaomba hapa, akimaliza tu, watu wote wanapona.
Once he prays here, people recover.
Watu wa Mariakani tunabaki bila uponyaji.
In Mariakani, you remain the same people.
Tunachukizwa na nini?
What is offending us here?
Tunajitenga na neno gani?
Which one are we separating ourselves?
Kwani kisema Mariakani mimi ni wa wapi?
Where do I come from?
Nimeingia hapa 87.
I came here in 1987.
Je, si wa Mariakani? Nimeingia hapa 87.
I came in here in 1987.
Hata kwa kwetu nikatafuta pesa za kukopa sitapata.
Even in our village.
Lakini hapa katafuta tafuta hapa napata.
Today, I can get something right here.
Hapa nikatafuta uzee wa kijiji napata.
However I seek for village elder, I can be given.
Lakini huko kwetu siwezi pata.
But in our village, I can't be given such a slave.
Kwa hivyo ndugu zangu nawaomba, ni kitu gani ulijitenga nacho?
So, brethren, I ask you, what have we separated ourselves from?
Ni kitu gani unaona ukijitenga na hicho ndio utafaulu?
What do you feel when you separate yourself, you succeed?
Katikati yenu nitainua mtu kama Musa.
In your midst shall raise one like Moses.
Msikieni yeye.
Listen unto him.
Mbona akikwambia tulia wewe utulie?
What should I tell you to settle?
Mbona akikwambia amini umepona wewe husikii?
We tell you recover, you don't listen to.
Unataka Mungu afanye nini?
You want God to do what?
Mungu atuajalie kusikia, kutulia kwa lile la Mungu.
God to enable us to feel
Hapa Mungu amechagua akaweka jina lake.
settled in his word. He has chosen this place and set his name here.
Tumuombe Mungu ndugu zangu, siku ya leo
We pray to God, brethren, today,
hizi chuki zetu hazitatuokoa hizi.
the hatred won't save us here.
Roho ya kuchukia chukia tu.
Hating and hating around.
Mimi napewa kazi hii kila siku.
Every time, it will never save you.
Havitatuokoa. Furahini katika Bwana siku zote, ndipo Mungu atafanya kazi na sisi.
Delight yourself in the Lord always. That's when God will work with us.
Naomba tufunge macho.
I ask you to close our eyes.
Baba wa mbinguni, Mungu wa Israeli, katika mtumishi wako Ismael_Rimba_Mwadzombo, Bwana, tuko chini ya miguu yako siku ya leo. Uliona maisha tulio nayo mwana wa Mungu. Hapa ulipapachagua wewe, lakini watu tunateseka hapa. Hakika si bure, kuna neno lisilofaa ndani ya mji huu. Bwana, nakuomba ule ndani mwa mtumishi wako, okoe yule ndugu na yule dada, kila aliye na neno kinyume na mapenzi yako, hata mji huu hauwezi kutambulikana kwake kwamba unaponya wala una uzima. Bwana, wasaidie watu wako.
Hawa watu wako kuna maneno hapo, lakini ili uwaokoe, kila mmoja kampe kunena alivyo, akuombe wewe ukamsamehe, kwa sababu kama mwanzo tulivyokuwa tunaheshimu kanisa ndivyo hivyo hivyo tunaendelea, hata magonjwa yasinge kwako. Lakini leo mwana wa Mungu tumegeuka shingo upande. Tuna maneno yetu, tuna akili zetu, tuna elimu zetu, na Mungu hufanye kazi na mtu wa elimu, nafanya kazi na wanaokubali makosa. Mwokozi, asante kwa sababu ya ndugu zetu hawa ambao wako hapa. Kila aliye na neno ananungunika, Mungu anapokuomba msamehe na ukamwajalie, ili usimwache akapate uzima, usimwache akapate naye amani. Ndugu zangu wapendwa, na tumuombe Bwana Yesu,
Brethren, let's pray to the Lord Jesus.
na tumuombe Mungu. Ndugu zangu, Mungu wa huruma katika mtumishi wako Bwana, tuko chini ya miguu yako mwana wa Mungu.
Let's pray to God. God of mercy in your servant.
Maisha tuliyo nayo si haki yetu Bwana, tumekaa kinyume na mapenzi yako mtakatifu. Lakini Baba wa mbinguni, nyosha mkono wako wa huruma, uondolee roho za manung'uniko, roho za kuchukia, roho za kunung'unika, roho za kuchukia zimetufanya tuna shida usiku na mchana. Mwokozi wa rehema na kuomba, wasaidie watu wako Baba, wasaidie watu wako mwana wa Mungu, uwaondolee roho ya kuchukia kabisa, maana tutakapotembea nazo mwana wa Mungu, waasi watafunga kanisa. Waondolee watu wako kuchukia maongozi, maana maongozi ni uzima. Waokoe watu wako Baba, walaze kinyume na mapenzi yako, maana sababu ya yao shetani ni mwongo, anawapa kuchukia maongozi ili awafundishe, anawapa kuchukia maongozi ili awafundishe. Mwokozi nakuomba, okoa kanisa lako Bwana na huduma zako zimewashikia watu wako. Waokoe watu wako Bwana Yesu na roho ya kuchukia, roho ya kuchukia. Watu wako wamekaa wakichukia maongozi. Bwana, kila anayechukia maongozi na amani, Mwokozi kamsamehe na kuponya na kumpa uzima, kumsaidia kwa amani. Mwokozi, asante sana. Mwokozi, asante kwa sababu Mungu awabariki Bwana. Utusaidie, utuponye, utuokoe, ukawajalie Bwana wa Mungu roho ya kuchukia. Waondolee watu wako roho ya chuki, maana chuki zimewafanya hawakae kwenye uzima. Mwokozi, asante na tukuza jina lako. Rejesha Bwana uko pamoja nasi, okoa watu wako Bwana Yesu, okoa roho za watu wako Baba, ukawaponye na roho ya kuchukiana. Roho ya kuchukiana imeleta shida nyingi. Hatuongei maana tumekaa kuchukiana. Mwokozi, asante kutenda. Mwokozi, nakushukuru maana umesikia. Okoa watu wako, wape uzima watu wako, okoa roho za watu wako, wape amani watu wako Baba. Asante, asante kutenda na kutimiza. Mwokozi, Mwokozi, tuondolee chuki maisha. Bwana asante. Uliye ndani ya mtumishi wako. Asante. Ondoa chuki kwa watu wako, maana wewe huchukia mtu akakuacha. Wewe ni wa kuokoa kila siku na saa. Waokoe watu wako Bwana, kila siku kila saa, pamoja kila wakati. Rejesha watu wako kwenye neno lako, waondolee watu wako chuki, Bwana wa Mungu. Twapanda mabonde Bwana kwa sababu ya kuchukia kanisa. Bwana, asante kutenda na kutimiza, na ni katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Asante. Asanteni sana
Thank you so much.
na poleni, nimewachelewesha kiasi, lakini ile isiwe sababu.
And sorry I've taken long.
Mungu atuajalie tu kurudi mkononi mwake na tuache kuchukiana, uponyaji huko.
But that should not be a reason. God to enable us to return into his hand and forsake hating each other. The healing is there.
Asante kutenda na kutimiza.
Thank you so much.
Mungu awabariki sana.
May God bless you so much.
Pole mzee, asante.
Amen.
Namshukuru Mungu wa mwanzilishi
We thank God of the founder
kwa pendo kuu alilonalo kwetu.
for the great love he has upon us.
Yeye alisema katika Paulo,
He said in Paul,
Bwana alituma wengine mitume,
the Lord sent some apostles,
wengine wainjilisti,
some evangelists,
wachungaji,
some shepherds,
maonyo, mafundisho, lengo mwili wa Kristo kamili.
warnings, teachings for the body of Christ to be completed and perfected.
Sasa leo tumeisikia karama ya maonyo.
So today we've heard the warnings.
Haleluya.
Hallelujah.
Ana kweli kanisa la leo dunia nzima hofu ya Mungu hamna tena.
Because truly the present church, the whole world, there's no fear of God anymore.
Watu wamerudia njia zao potofu.
People have gone back to the ways of perdition.
Na Mungu Yesu ni yule jana, leo na hata milele.
And Jesus is the same yesterday, today, and forever.
Lakini yafanana kama Mungu amebadilika kwa wale walio ndani ya wokovu, maana hofu ya Mungu imeondoka.
But it sounds like God has changed. To those who are in evil, because the fear of God has gone away from them.
Kila mmoja anafanya atakavyo.
Everyone is doing what he wills to do.
Yule akitaka kunungunika atanungunika, si mkubwa, si mdogo, si mwenye cheo.
One wants to murmur, he'll go ahead murmuring. Young, old, those who are employed, and the senior people.
Na dhambi si zinaa peke yake, wala dhambi si ulevi peke yake.
And sin is not only adultery only. Sin is not only drunkenness, murmuring, blaming, bitterness.
Manunguniko, malaumu, uchungu ndio yamejaa humu kwa Wakristo.
And that is what is full in Christians around here.
Ndio utaona shida ndogo tunaombeana
You will see a very petty problem. We pray a lot
maana dhambi imerudi.
because sin has come back.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kanisa la leo dunia nzima ni kinachofaa kanisa la leo ni maonyo
That's why the present church in the whole world, what we ought to have is warnings,
kama hayo ambayo umesikia.
like what you've heard today here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio utaona mgeni anatoka huko.
That's why you'll see a visitor from very far.
Kama juzi tulikuwa na ushuhuda wa mama mmoja
The other day we had a testimony from one woman here.
ameugua tangu 2009,
She had suffered from 2009,
lakini amepona juzi hapo Likoni.
but she recovered the other day in Likoni.
Umetabiriwa kansa, haya uvimbe,
Prophesied for cancer, now a growth, but
lakini akajiliwa na mtu ameshika Biblia
one came unto her holding the Bible
na amevaa nguo nyeupe usiku, akamwambia enda miracle,
and having a white robe at night and told her, go to miracle.
sihangaike, enda miracle, enda miracle.
Don't suffer, go to miracle. Go to miracle.
Haleluya.
Hallelujah.
Watu wanatoka huko yamewashinda, shida zimewashinda, wanakimbilia Mungu wa.
People have with complicated issues, they come to God or the founder.
Wewe uko humu waenda huko, na watu watoka huko wameshindwa wanarudi humu.
You are here going outside. And people come from outside with issues and recover here.
Amen.
Amen.
Na si kwamba huko una ishara, maana wamerudi muasi, tu wamerudia dhambi.
It doesn't mean you never saw a sign because you've gone back to rebellion. One has gone back to sin.
Naweza chukia, naweza dharau, na dharau ni dhambi.
You can hate, you can despise, and despise is sin.
Biblia inasema mdharau mwenzako amefanya dhambi.
The Bible says one despising the other has committed sin.
Msione dhambi ni zinaa tu.
So don't think sin is only adultery.
Na ukitembea na mtu wa manunguniko utaingia dhambini.
And when you walk with one who murmurs, you'll get to sin.
Wako humu humu wa ndugu, hata waweza kujifunza kwao.
They are right here, brethren, who can murmur.
Lakini ukishinda naye hata utaona ni kweli kanisa si vile kama zamani.
When you stay with them, you'll feel truly the church is not the same like in the past.
Hata ulikuwa na hiari ya kazi itakuondoka hiyo amani ya kazi.
You are willing to work, the willingness will go away from you to work because he has murmuring in him.
Maana ana maneno ya manunguniko. Ndio utaona neno dogo limekuja kwake, mtaomba Mungu hatasikia.
That's why you'll see a petty thing coming unto you. We'll pray, God won't hear.
Maana Biblia inasema ndugu, msinungunikiane msije mkahukumiwa.
Because the Bible says, brethren, don't murmur against each other, lest you're judged.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio roho ameugua kumrudia Mungu.
That's why the Spirit has suffered, we return unto God.
Si kwamba hajabadilika, si kwamba Mungu amebadilika.
It doesn't mean God has changed.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele, hajabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore. He has no change.
Hata Jumapili yuko mwingine atakuja.
Even on Sunday, one will come.
Hata Jumapili kuna mwingine atakuja.
On Sunday, one else will come.
Alipoona akiwa na mwanawe huko, akapiga simu, niombeni.
He recovered and called, pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka kwa Mwanguda nilisema aje naye asije.
Very far from Mwanguda, I told him to come.
Angalau kule mbali pepo amekuweka.
At least the far the devil has taken you.
Maana mwingine yuko anasema enzi ya uzima na uponyaji ilikuwa zamani.
Because one is here saying the era of healing was in the past.
Kwako wewe basi zamani.
To you that is.
Lakini Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
But Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever and evermore.
Hafanyi kazi na watu wa kunungunika.
He doesn't work with people who murmur.
Hafanyi kazi na watu wa kunungunika na malaumu na uchungu.
He doesn't work with people who murmur and blame, bitterness in them.
Hafanyi kazi.
He doesn't totally work.
Hukumu itakuja pale.
Judgment will come in you.
Ndio anasema wanaozigeukia njia zao zilizopotoka Bwana atawahesabia pamoja na watenda maovu.
That's what he says. Those who turn to the crooked ways, the Lord will count them together with the evil workers.
Sasa hii ni enzi ya kumrudia Mungu.
So this is an era to return unto God.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly,
Enzi ya kumrudia Mungu.
the era to return unto God.
Ni sawa sawa na Musa ametoka mlimani, amepewa amri 10.
Like Moses, he had come from the mountain given 10 commandments.
Watu wameasi Mungu, wanafanya kila mmoja lake, zinaa, ulevi, mizaha.
People had rebelled against God and committing what they wanted. Adultery, drunkenness, joking and scornfulness.
Lakini akawapa nafasi ya mwisho.
But he gave them the last chance.
Akamwambia Joshua, piga tarumbeta.
He told him, Joshua, go and blow a trumpet. He blew the trumpet and blew the trumpet.
Wakanyamaza wote.
They were all quiet
Wakaangalia, Kora anasema wachana huyo mtu.
and looked up. Korah says, leave that person alone.
Sema nini huyo?
What does he say there?
Alitutoa Misri tunakula vyapati.
You took out of Egypt, we are eating chapati.
Leta jangwani tunateseka hapa.
You will bring us here to suffer. Really?
Na wamevuka mto salama.
And they had crossed the sea very safely.
Bado kilomita chache tu waingie Kanaani.
Now it's only a few kilometers to Canaan.
Haya, wameasi kweli, lakini wakapewa nafasi ya mwisho.
Okay, then they rebelled, fine. But they were given the last chance.
Mungu humpa mtu nafasi ya mwisho.
God gives one a chance.
Na hiyo ni nafasi tunapewa. Hii ni enzi ya mtu kumrudia Mungu.
And that is a chance you're given, that you return unto God.
Maonyo haya yote ni nafasi.
All these warnings is a chance.
Hata kama ulinena yapi, hata kama ulinung'unika upande gani, hata kama ulienda wapi ukanung'unika, ukachukia wapi, ukatenda yapi, maonyo haya ni nafasi ya mwisho Mungu anatoa.
Whatever you talked, whichever side you murmured, wherever you went and hated and murmured and did what? These warnings, this is the last chance God is giving.
Kama Musa alivyosema, haya kweli mumeasi, mmefanya kila uchafu, lakini aliye upande wa Mungu wa Ibrahim na wa Isaka na wa baba yetu Israeli.
Like Moses said, now find you've rebelled, you've committed all iniquity, but when on the side of God of Abraham, Isaac, and our father too here,
Maana Yakobo ndiye anaitwa Israeli.
because Jacob was called Israel.
Mungu wa baba zetu Ibrahim na wa Isaka na Mungu wa Israeli.
God of our father, Abraham, Isaac, and God of Israel.
Haya aje kwangu.
Now to come on my side,
Musa ameshika mbao zile.
Moses was holding the covenant.
Watu waka kundi kubwa.
A very good, big multitude.
Musa, Yoshua, Musa.
Moses and Joshua, Moses and Joshua, they were crying and heading towards, regretting returning unto God.
Wanalia, wanaenda. Wanajuta kumrudia Mungu. Wanapanda kumfuata Musa.
Going up and following Moses.
Wengine wakasema hatukubali.
Some said, we don't accept this.
Mambo yako sisi hatutaki tena.
We don't want your issues anymore.
Musa, mambo yako hatutaki tena.
Moses, we no longer want your issues here.
Musa, mambo yako hatuyataki tena.
Moses, we no longer want your issues here.
Oh.
Fine.
Aliye upande huu aje.
One on this side to come this side.
Mungu wetu bado yuko pamoja nasi.
Our God is still together with us.
Akasema kwenda zako,
They said, go thy way.
tutaendelea na mambo yetu.
We'll continue with your habits.
Oh. Ndio akachukua zile mbao sasa.
Then he took, now then,
Haya, asiye sheria atapotea kwa sheria.
one not in the law will perish by the law.
Oh.
And threw down.
Ardhi ikapasuka huo.
The land separated. They would not have perished.
Hawangeangamia wale. Hawangeangamia.
They would not have perished.
Nafasi walipewa.
They were given a chance.
Kweli umejama.
Truly, you're full of, you've gone back to sin.
Umerudi kwa dhambi kweli, umerudi kwa maovu kweli, lakini neno la Mungu laja, lengo ukijaliwa utoke huko urudi kwa Mungu.
You've gone back to evil, fine. But the word of God comes. At least when you're enabled, you leave your area and come back to God.
Seme, Mungu niokoe.
And say, truly, God save me.
Ingawa ujaliwe kujuta umrudie Mungu.
At least be able to regret and return unto God.
Toka kwa manunguniko huko.
Get out of murmuring.
Urudi kwa umoja, kwa amani na watu wote.
Return unto the unity and peace with all people.
Utoke kwa chuki huko, urudi kwa upendo na watu.
Leave your hatred. Come back to love.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu Kristo yeye yule jana na leo na milele na milele, hajabadilika.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever. He has not changed.
Kwa hivyo nawaomba tusimame.
I ask you to stand up.
Ndugu mmoja atufungie ibada kwa maombi.
One brother to close with a prayer.
Kanisa linapotea kwa sababu ya kukosa hayo maonyo. Ndio leo umemsimamisha Bwana mhubiri wako ili akaweze Bwana kuonya kanisa, kwa sababu umeliona Bwana linaenda kuangamia, linaenda kupotea kwa sababu ya hizo chuki, kwa sababu ya hiyo uchungu wa roho. Lakini kwa sababu napenda kanisa lako, umemsimamisha msaidizi wa mtumishi wako ili kuweza kuonya kanisa Baba lisielekee katika ile sehemu inayoelekea. Asante Mungu wa mwanzilishi. Baba, tazama umeanza pamoja nasi, hivi sasa tunaenda kufumukana. Ninakuomba Mungu wa mwanzilishi ukafinike nyumba ya mwanzilishi wako, kwa sababu nyumba hiyo ndio imetoka neno hili la kuweza Bwana kwenda kutuokoa. Baba, nakuomba ukaweze Bwana kwenda kuifinika nyumba ya mtumishi wako, kwa sababu ana halali usiku na mchana kuombea kanisa lako. Asante Mungu wa mwanzilishi kutenda. Asante Baba kwa sababu unaenda kutufumua kwa amani na kuturudisha makao yetu kwa amani. Ni katika jina lako Yesu Kristo mkombozi wetu tumeomba.
Amen.
Amen. Asante Bwana Yesu. Amen. Mungu wetu atubariki sana sote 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 sote.
Amen.